Temeke wiki hii kutoka hapa TMC TV inayokuletea habari mbalimbali na michezo. Uko nami Beatrice Jonathan, karibu. Zahanati ya Charambe yaanza rasmi kutoa huduma kwa wananchi wake. Mkuu wa idara wa halmashauri ya manispaa ya Temeke wafanya ziara ya kutembelea miradi iliyopo katika wilaya ya Temeke. Na katika habari ya michezo, watumishi wa halmashauri ya manispaa ya Temeke wameadhimisha siku ya kumbukumbu ya kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa kucheza michezo mbalimbali. Hujambo mpenzi mtazamaji wa TMC TV, karibu katika kipindi chetu cha Temeke wiki hii kinachokujia kila siku ya Ijumaa kukuletea habari mbalimbali zinazojiri katika wilaya yetu ya Temeke. Karibu. Halmashauri ya manispaa ya Temeke yaboresha huduma ya afya kwa wananchi wake waliopo katika kata ya Charambe. Kwa taarifa zaidi tuungane na mwandishi wetu.
Halmashauri ya manispaa ya Temeke imeboresha huduma ya afya kwa kujenga zahanati mpya na ya kisasa katika kata ya Charambe iliyopo katika tarafa ya Mbagala wilayani Temeke. Zahanati hiyo yenye kutoa huduma mbalimbali ikiwemo huduma ya maabara, vipimo vya x-ray, huduma kwa kina mama wajawazito pamoja na huduma za kujifungua kwa kina mama waliofikisha muda wa kujifungua. TMC TV iliweza kufanya ziara katika zahanati hiyo na kupata fursa ya kuzungumza na mganga mkuu wa hospitali hiyo na kuweza kuelezea huduma zinazopatikana hapo.
Huduma tunazozitoa nyingi za msingi, yani tunapita zile kiwango cha zahanati, nyingi tunatoa. Huduma ya wagonjwa wa nje tunatoa. Huduma ya maabara ipo na vipimo kadha wa kadha tunavyo. Huduma ya dawa tunayo. Huduma ya mama na mtoto kwa maana ya chanjo, kumhudumia mtoto, kumpokea mtoto na shughuli zake zote zile zinazohusiana na mtoto tunatoa. Na huduma ya mama mjamzito pia tunayo ambayo imekamilika kuanzia kumpima akiwa mjamzito kliniki mpaka kumzalisha. Na leo tumepata mtoto wetu wa kwanza kabisa, amejifungua salama. Na mama na mtoto wote wako salama. Tumewaacha tu pale kidogo ili wapumzike.
Katika kuhakikisha inaendelea kuboresha huduma za afya kwa wananchi wa wilaya ya Temeke, halmashauri ya manispaa ya Temeke inajipanga ili kuweza kumalizia ujenzi wa zahanati ya Kijichi iliyopo kata ya Kijichi wilayani Temeke. Nikiripoti kutoka halmashauri ya manispaa ya Temeke, mimi ni Matthew Jonas wa TMC TV.
Watumishi kutoka halmashauri ya manispaa ya Temeke wamekaa kikao kilichojumuisha kampuni mbalimbali za ujenzi zitakazohusika katika utekelezaji wa miradi ya DMDP ya awamu ya pili. Kwa taarifa zaidi tuungane na mwandishi wetu.
Akizungumza kwenye kikao hicho cha wadau wa mradi wa DMDP, msimamizi na mratibu wa mradi huo kutoka halmashauri ya manispaa ya Temeke, Bwana Edward Simon, amewataka wadau hao kufanya kazi kama timu ili kuweza kufanikisha mradi huo kuisha kwa wakati. Pia aliwaasa wadau hao kujua sera mbalimbali zinazohusu mradi huo.
Tumekuwa na ushiriki wa ofisi ya mkuu wa mkoa, tumekuwa na ushiriki wa ofisi ya mkuu wa wilaya, tumekuwa na ushiriki wa wataalamu washauri, tumekuwa na ushiriki wa wakandarasi wote. Tuna wakandarasi wanne wanaotekeleza miradi katika manispaa yetu ya Temeke. Hawa wote tumekaa pamoja tukiwa na malengo makuu mawili. Lengo kubwa kabisa ni kutengeneza timu. Tunataka tujitengeneze kuwa timu moja. Mradi huu tunapotekeleza, mafanikio ya kundi moja ni mafanikio ya timu nzima. Kwa hiyo lengo lilikuwa ni kutengeneza timu ya mradi, kwa maana ya hawa wadau wote tuungane pamoja tuwe timu moja. Sasa katika kutengeneza timu hii tulikuwa na mambo mawili. La kwanza kutoa kueleweshana, kukumbushana, kufahamishana kuhusu sera na miongozo mbalimbali inayoongoza juu ya utekelezaji wa mradi huu. Kuna sera za Benki ya Dunia, kuna sera za serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tumetumia fursa hii kukumbushana na kueleweshana juu ya sera hii na miongozo hii inayoongoza utekelezaji wa mradi huu.
Kutoka ukumbi wa Idi Nyundo uliopo hapa halmashauri ya manispaa ya Temeke, ni mimi Nicodemus Masanja wa TMC TV.
Watumishi wa halmashauri ya manispaa ya Temeke wameadhimisha siku ya kumbukumbu ya kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa kufanya bonanza kubwa la michezo ambapo mgeni rasmi alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Temeke Bwana Felix Lyaniva. Kwa taarifa zaidi tuungane na mwandishi wetu.
Katika kuadhimisha siku hiyo ya kumbukumbu ya kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Halmashauri ya Manispaa ya Temeke iliandaa bonanza lililoshirikisha watumishi, wananchi pamoja na vilabu mbalimbali vya jogging. Bonanza hilo lilifanyika katika viwanja vya Uhuru vilivyopo katika wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam. Na mgeni rasmi katika bonanza hilo alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Temeke Bwana Felix Jackson Lyaniva, ambaye pia ndiye aliongoza watumishi pamoja na wananchi katika mbio za pole zilizoanzia katika viwanja vya Uhuru na kupitia Duse, Chang'ombe, maduka mawili, Kibasila na kisha kurejea katika viwanja vya Uhuru. Watumishi wa manispaa ya Temeke pia walipata kushiriki katika michezo mbalimbali ikiwemo kukimbia na gunia, mpira wa miguu, mbio za pole pamoja na mazoezi ya viungo. TMC TV ilipata fursa ya kuzungumza na baadhi ya washiriki ikiwemo mkuu wa wilaya ya Temeke ili kuweza kutuelezea amelipokeaje bonanza hilo na ni nini siri ya ushindi wake.
Siri ya mafanikio ya mbio mita 100 ni mazoezi. Najitahidi sana kufanya mazoezi kila siku saa 12 nafanya mazoezi kwa ajili ya afya yangu. Kwa hiyo ni mazoezi, na ndio maana tunasema mazoezi kwa afya na afya na uchumi. Ndio. Kwanza ninawaambia wananchi wote wa wilaya Temeke na wananchi wengine na wananchi wa viongozi wote kutoka vilabu mbalimbali ndani ya mkoa wa Dar es Salaam na nje ya mkoa wa Dar es Salaam kwamba nawashauri na naomba waanze kufanya mazoezi. Mazoezi ni kwa afya yao, lakini kubwa tuitikie wito wa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, aliyoelekeza kwamba kila Jumamosi ya pili ya mwisho wa mwezi tufanye mazoezi. Huwezi kufanya mazoezi ukiwa kama huna mazoezi ya awali. Kwa hiyo kila siku fanya mazoezi ili wiki ya pili uwe vizuri zaidi na uwe mshindi zaidi. Asante.
Nikiripoti kutoka viwanja vya Uhuru Temeke jijini Dar es Salaam, mimi ni Matthew Jonas wa TMC TV.
Mpenzi mtazamaji wa TMC TV, mpaka tulikofikia tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha Temeke wiki hii. Ulikuwa nami mtangazaji wako Beatrice Jonathan. Usisahau kutufuatilia wiki ijayo. Kwa herini.